Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa khatamil mursalin nabiyina wa qudwatina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah al-hadi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala hadihim ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa ndani ya mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Huu ni mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na wala hana haki Muislamu yeyote wala mtu yeyote kuwa na mashaka na wasiwasi kwa yale yote ambayo yamekuja ndani ya Qur'anul Karim, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekisifia kitabu hicho akisema la raiba fihi, hicho ndio kitabu ambacho ndani yake hamna habari ambazo ni za kutia mashaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba lau anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ili kuonyesha ule uzito na thamani na utukufu wa Qur'anu al-Karim. Basi laiti angekuwa imepewa milima ingevunjika vunjika na kuporomoka kutokana na ile khushu ya yale ambayo yamo ndani ya Qur'anul Karim. Na hii Qur'an kwa yeyote ambaye anataka utakasifu wa moyo wake, anataka kujitakasa moyo wake uwe ni mwepesi wa kuyaendea yale mambo ambayo ni ya kheri, na moyo wake ujitenge na kukaa mbali na mambo yaliyokuwa ya shari, basi anatakiwa aisome Qur'an tukufu, takiwa aisome Qur'an, aielewe maana yake na makusudio yake, kwa sababu hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna miongozo ya wanadamu namna tutakavyoishi. Kuna mifano ambayo imepigwa, mifano ambayo tunapigiwa sisi iwe ni miongozo ya maisha yetu. Na ni kitabu ambacho kimebainisha yale yote ambayo yana manufaa na mwanadamu katika dunia yake, lakini vile vile yana manufaa na mwanadamu kuhusu akhira yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema waumini, idhbata fihim rasulan min anfusihim, pale alipokuwa amewatumiliza mitume, alipokuwa amemtumiliza mtume ambaye anatokana na hao hao, anaongea kwa ndimi na lugha ambayo wao wanaielewa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma malaika wala kiumbe kingine, bali alimtuma mwanadamu mwenzetu, yatlu alaihim ayati, akizisoma kwa wao aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, na mtume huyo akiwa anawatakasa, anawapa yale ambayo ni miongozo ya nyoyo zao, ni sababu za wao kufanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anawaongoza katika mwangaza, katika nuru, katika njia iliyonyooka, na akiwa ni mwenye kuwatoa katika dhulma, katika kiza cha upotevu. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mtume huyo akiwa ni mwenye kuwafundisha kitabu na akiwa ni mwenye kuwafundisha hikma. Kwa hivyo fa'adhamu ma tuzakku bihi an-nafsu al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo miongoni mwa sababu za kupelekea mtu kuitakasa nafsi yake ni kujifungamanisha na Qur'an tukufu, akawa anaisoma, anaielewa maana yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tumewarithisha kitabu wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallama awe ndiye mtume wa mwisho, na akamchagua kwamba haje na kitabu kilichokamilika, wanadamu waishi kwa miongozo ya yale ambayo yamekuja katika kitabu hicho. Kwa hivyo ikawa ni miongoni mwa neema ambayo mimi na wewe tumebahatika kuipata ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua tuwe ni wale ambao watakuwa ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watakuwa wana kitabu ambacho ni kitabu kitukufu kuliko vitabu vyote vilivyotangulia, wa hiya al-Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, fa'adhamu ma tuzakku bihi an-nafsu al-Qur'anul Karim alladhi huwa kitabu tazkiya, kitabu cha Qur'an hiki ndicho kitabu cha kuwatakasa watu, na hapo ndipo kuna machimbuko ya utakasifu, kwa sababu hapo ndipo kuna maamrisho na hapo ndipo kuna makatazo. Kwa hivyo unapatikana kwamba Al-Qur'anul Karim hii ndiyo asili ya yule ambaye anahitajia kujitakasa, kutakasika, kuishi kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuamrisha na mtume wake, basi anatakiwa aitilie umuhimu Qur'an. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dhamina Allahu liman ittaba al-Qur'an alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah.
Thumma tala faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amewadhamini wale watakaokuwa ni wenye kuifuata Qur'an, wakawa ni wenye kuifuata Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amewadhamini alla yadhilla fi dunya, kwamba hao hawatopotea katika hii dunia, kwa sababu wameshikamana na kitabu chenye muongozo. Sasa inakuwaje wapotee tena? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewadhamini wenye kushikamana na Qur'ani kwamba wakishikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu, kwa usawasawa, basi hawatoweza kupotea katika hii dunia yao, wataishi kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza katika kitabu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule atakayefuata mwongozo wangu, basi huyo mtu huyo hataweza kupotea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mmomonyoko wa maadili na watu kuwa na tabia ngumu na ususuavu wa nyoyo na watu kuishi kama vile sio wanadamu, watu wakakosa huruma, wanauana kila siku, watu wanapigana, watu wanafaniana mambo ambayo hayana manufaa na wao katika dunia yao wala akhira yao, bali ni mambo ya kuzidhulumu nafsi zao, ni kwa sababu ya kuacha mwongozo wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa huda wa rahmatun lilmu'minin. Tuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha yatokayo kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, lakini vile vile hayo ni ponyo kwa yale mliokuwa nayo katika vifua vyenu. Yamekujieni mawaidha, ikiwa ni mawaidha yatokayo kwa Mola wenu, lakini hayo vile vile ni ponyo kwa yale ambayo mponayo katika nyoyo zenu, maradhi ya ndani ya nafsi kama vile maradhi ya hasad, maradhi ya ujub na maradhi mengineyo. Anayetaka kuutibu moyo wake kutokana na mambo ya hasad, vijicho na ujub, kujiona na kibru, basi ashikamane vizuri na Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hayo ni ponyo wa huda, lakini vile vile ni muongozo. Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haijaacha kitu katika maisha ambayo tunayaishi tangu zama zilizotangulia mpaka zama tulizokuwa nazo mpaka zama zitakazofuatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusanya maisha yetu yote kuanzia mwanadamu anavyokuwa tumboni mwake mpaka kuzaliwa kwake mpaka kuingizwa ndani ya kaburi lake mpaka yaumul qiyama, mpaka siku ya kufufuliwa kuelekea kwa Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea hayo na ametoa miongozo. Kwa hiyo wa rahmatun lilmu'minin, na hiyo ni rehma kwa waumini.
Anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Al-Qur'anu huwa ash-shifaa'u at-tammu min jami'il adwa'i al-qalbiyya wal badaniyya. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema Qur'an huwa shifaa'u tammu, ni ponyo yenye ukamilifu, min jami'il adwa'i alqalbiyya, kutokana na magonjwa yote ya ndani ya nyoyo, wal badaniya, lakini vile vile ni ponyo kwa yale magonjwa ya kiwiliwili kwa ujumla wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremshia kitabu hiki Al-Qur'an Al-Karim ndani ya mwezi huu. Yeyote ambaye anataka utakasifu basi aisome sana Qur'an, aizingatie, aielewe maana yake. Uzuri wa mtu ulioje akawa anayasoma yale ambayo anayaelewa. Na hii ndiyo maana ya tilawatul haqa, huku ndiyo kuisoma Qur'ani kisawasawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi, wale ambao tumewapa kitabu yatlunahu haqqa tilawati, wanakisoma hicho kitabu haqqa tilawati, ukweli wa kukisoma, ulaika yu'minuna bi, hao ndio wenye kuiamini hiyo Qur'an, ndio wenye kukiamini hicho kitabu. Wa tilawatul kitabi haqqa tilawa takunu biqiraati wa hifdhi, kuisoma Qur'an, ukweli wa kuisoma, takunu biqiraati, kunakuwa ni kwa namna vile ya kuisoma Qur'an yenyewe, mtu anavyoisoma kawa anaisoma alhamdulillahi rabbil mpaka mwisho, wa hifdhihi, lakini vile vile tilawa iliyokuwa ya sawa sawa ni kuhifadhi Qur'ani bikadiri mastata'ta, kwa kadri cha uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekadiria, wa fahamihi, lakini vile vile kuifahamu, wa tadabburihi, na kuyazingatia yale ambayo umeyafahamu, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi Qur'ani, kama fassarahu bidhalika sahaba wattabi'un, kama ambavyo ndivyo ambavyo waliitafsiri aya hiyo maswahaba, lakini vile attabi'una walitafsiri kwamba atilawatul haqa ni mtu akawa anaisoma, akawa anahifadhi, akaielewa, akaifanyia kazi, akaizingatia. Huku ndiko kuisoma Qur'ani kisawasawa. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayati lam yujawizuhunna hatta ya'rifa ma'aniha wala amala biha. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa mmoja katika sisi anapokuwa amezisoma aya 10 basi hatovuka juu ya hizo aya 10 hatta yaarifa maaniha, mpaka anahakikisha aelewe zile maana yake, wala amala biha, lakini vile vile anakuwa ni mwenye kuifanyia kazi Qur'ani, zile aya 10 ambazo amezisoma anakuwa ni mwenye kuzifanyia kazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunahimizana sana kuisoma Qur'an ndani ya mwezi huu, mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani hiyo karim. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya kuisoma Qur'an na kuielewa, kuifanyia kazi na kuizingatia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Tunufaisha kwa Qur'ani hii katika dunia yetu na katika akhira yetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi. Manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.